Nchi hii, ndugu zangu, ni nchi ambayo ina mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Ina ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Ina madini yanaitwa Tanzanite, yanapatikana Mererani Arusha, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Na madini ya Tanzanite yanatoka hapa, kwa takwimu za serikali ya India, yanaajiri watu milioni 6 India wenye permanent job, kazi za kudumu zinazotokana na rapidly ukataji wa madini, uchongaji wa madini ya Tanzanite. Na India ndio nchi inayouza madini ya Tanzanite kuliko nchi nyingine yoyote duniani. Madini yanatoka Tanzania. Watoto wenu wanakwenda shuleni, wanafundishwa panzi ana miguu mingapi. Wahindi wanafundisha watoto wao namna ya kuchimba Tanzanite yenu ikawatajirishe wao, nyie mnabaki mnasoma madudu kwenye shule zenu. Tuna madini yanaitwa nickel na cobalt, yanatumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu, yanapatikana Kabanga. Ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ukianzia kwetu Tarime ni dhahabu, ukienda Geita ni dhahabu, ukienda Bukombe ni dhahabu, ukienda Shinyanga ni dhahabu, ukienda Kahama ni dhahabu, ukienda Nzega ni dhahabu, ukienda Singida ni dhahabu, ukija Mbeya Chunya ni dhahabu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Na hapa Mbarali ni dhahabu, unaenda Ruangwa ni dhahabu. Watu wetu ni maskini katikati ya utajiri. Nchi yenye almasi, ukienda Mwadui Shinyanga kuna almasi. Mbuga kubwa kuliko zote duniani ziko Tanzania. Selous ina ukubwa kuliko nchi ya Israeli. Mbuga zetu, ukichukua mbuga ya wanyama ya Serengeti, Ngorongoro, Katavi, Manyara, Selous, ukiziunganisha pamoja zina ukubwa kuliko nchi ya Rwanda na Burundi ukizikombai. Mbuga zetu ni bora duniani. Tuna maji, tuna ardhi, tuna kila kitu kinachohitajika. Ukienda hapa Ludewa, Njombe, kuna chuma, mlima unaitwa Mchuchuma, mlima wa chuma. Alafu Mungu alivyotupenda akatuwekea na mlima wa pili unaitwa Liganga, akaweka makaa ya mawe. Makaa ya mawe yanatumika kuzalisha umeme wa kuyeyusha chuma. Alafu mchanga wa kusafisha chuma akauweka hapo Iringa. Chuma chetu tunaweza kuchimba miaka 100 hakijaisha, kiko Tanzania. Ukienda Mtwara, tulikuwa Mtwara, na ndicho kilichosababisha wamemkamata Lissu na kumpa kesi ya uhaini. Nitazungumza. Ukienda Mtwara unakuta gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Gesi tunayoweza kutumia maelfu kwa maelfu ya miaka. Tuna bahari ambayo ina urefu wa kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga, na tuna nautical maili 200 kuingia ndani. Tumebarikiwa kila kitu. Niliwahi kumsikia rais wa Brazili anasema Mungu ni Mbrazili kwa jinsi alivyowapendelea. Nikasema huyu hajui Tanzania. Inawezekana Mungu ni Mtanzania. Hakuna nchi nyingine yoyote duniani iliyopendelewa kama sisi. Ukienda pale Mpiji, Dar es Salaam, maji yaliyoko chini ya ardhi ya nchi yetu wamesema wakiyatoboa nchi hii itazama. Ni nchi ya tatu kwa kuwa na maji mengi baridi, maji bora kwenye dunia hii. Watu wetu ni maskini katikati ya utajiri. Miaka 63 baada ya uhuru wa nchi yetu, tunazungumza kuhusu matundu ya choo shuleni, tunazungumza kuhusu madawati. Watu wanafikiria wasafirishe watu wao wawapeleke mwezini, ikitokea vita ya dunia wawe na uwezo wa kuchukua watu wao wawaokoe kutoka dunia hii. Sisi Nchi tulizokuwa nazo zimetuacha. Korea wamepigana vita ya wenyewe kwa wenyewe, Korea Kaskazini na Korea Kusini mwaka 55, vita iliyoua watu milioni 6, miundombinu yote ikaisha. Korea ikaanza, watu walikuwa na shida Korea, walikuwa na kula mizizi ya miti na matawi ya miti. Leo ukiona simu ya Samsung ni Korea, ukiona TV ni Korea, ukiona speaker ni Korea, ukiona gari inaitwa Hyundai ni Korea. Sisi hatuwezi kutengeneza hata njiti ya kutolea nyama kwenye meno miaka 63 baada ya uhuru.